Naam, hujambo mtazamaji na karibu sana katika headline za magazeti mbalimbali ya Tanzania hapa hapa Henge TV, ikiwa ni siku nyingine kabisa Septemba 28, 2021, ni siku nyingine mpya kabisa tunakutana kunako headline za magazeti hapa hapa Henge TV. Lakini awali ya yote usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya pindi tunapokuwekea kwenye channel yako pendwa kabisa. Karibu sana na tuanze kuangazia magazeti mbalimbali ambayo yametufikia hapa hii siku ya leo, ambapo na gazeti la Habari Leo, lakini pia nina gazeti la Mwananchi. Ukiachana na gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Majira, gazeti huru kabisa la kila siku. Lakini ukiachana na gazeti la Majira, nina gazeti la Mwana Spoti, gazeti hili la michezo kabisa. Lakini pia nina gazeti la Nipashe. Ukiachana na gazeti la Nipashe, nina gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lakini pia nina gazeti la Jamvi la Habari. Basi mtazamaji wa Henge TV, tuanze moja kwa moja kwa kuangazia headline za magazeti kwa kuanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo, headline ya kwanza iliyopewa kichwa kabisa ni Tanzania na Kenya zaondoa vikwazo vingine 12. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Samia acharuka. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Watumishi wa umma kuelimishwa kuchanjwa ofisini. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 7. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Ataka kampeni kubwa chanjo ya corona. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Lakini pia ukiachana na gazeti la Habari Leo, ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani. Na kamata gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari kubwa imepewa ni vigogo mtegoni. Hizi habari inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini ukiachana na gazeti na habari hiyo, kuna habari inasema Rais Samia acharuka na matumizi fedha za miradi, atoa maendeleo mapya, atoa maelekezo mapya. Hii habari inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia mageuzi makubwa usimamizi sekta ya maji nchini. Hii habari inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi kaandika jinsi Mbowe anavyojifariji mahabusu. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 4, jinsi Mbowe anavyojifariji mahabusu. Lakini ukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine ambayo imeandikwa Mengele ajitosa mgogoro KKKT. Hii habari inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari inasema wapo habari inasema Nongela aunda kamati mzozo wafanyabiashara. Hii habari inapatikana katika gazeti la Mwananchi ukurasa namba 3. Hii habari inapatikana, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa. Lakini nikiachana na gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Majira. Majira, gazeti huru kabisa la kila siku, limeandika Rais Samia apiga msitari mwekundu. Hii habari inapatikana katika gazeti la Mwananchi. NMB yadhamini mkutano mkuu wa uchaguzi ALAT kwa milioni 150. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Lakini kuna habari Makamba uonevu sasa basi TANESCO. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Utaipata na pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa. Lakini nikiachana na gazeti la Majira na kamata gazeti la Nipashe. Nipashe headline iliyopewa kipaumbele ni Samia akerwa chanjo ya korona majumbani. Hii habari inapatikana katika gazeti la Nipashe.
Askofu ampa rais kilio cha tozo miamala. Hii habari inapatikana katika gazeti la Nipashe. Shahidi aieleza koti jinsi alivyomfahamu Mbowe. Shahidi aieleza koti jinsi alivyomfahamu Mbowe. Hizi habari inapatikana katika gazeti la Nipashe. Pata na nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa. Kuna habari inasema kuwatumbua wakurugenzi madisi wanaogombana, agizo masoko yashotumika. Endelea kufuatilia hii habari katika ukurasa namba 2. Kuwatumbua wakurugenzi na madisi, habari katika ukurasa namba 2. Hizi kuna habari nyingine imepewa headline, mradi wa uwekezaji wa dola milioni 200 utakavyoleta ajira. Hizi habari zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini nikiachana na gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika makamu wa pili wa rais aguswa jinsi Samia anavyowatumikia Watanzania. Makamu wa pili wa rais aguswa jinsi Samia anavyowatumikia Watanzania. Hii habari inapatikana katika gazeti la Uhuru ukurasa namba 2. Rais Samia mgeni rasmi sherehe za Maulidi. Rais Samia mgeni rasmi sherehe za Maulidi. Lakini kuna habari nyingine nasema Dr. Gwajima atoa maagizo MSD NHIF. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Lakini kuna habari inasema pochi la mama limefunguka. Hii habari inapatikana katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Kuna habari inasema Jafo atoa siku 45 kuteketezwa makontena ya mifuko plastiki. Jafo atoa siku 45 kuteketezwa makontena ya mifuko plastiki. Hizi habari zinapatikana katika gazeti la Uhuru ikiwa ni ukurasa namba 2. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Lakini nikiachana na gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari, stori kubwa iliyopewa headline ni Dr. Mpango aagiza ujenzi kiwanda Mawese Kigoma. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 5. Lakini kuna habari inasema Samia, vipaumbele ni elimu, afya na maji. Hizi habari zinapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kuna habari inasema Majaliwa, Rais Samia ana miaka 10 kutuongoza. Hizi habari zinapatikana katika Jamvi la Habari. Jafo atoa siku 45 kuteketezwa shehena mifuko plastiki. Hizi habari zinapatikana katika ukurasa namba 5. Lakini kuna habari inasema ahadi kujenga vituo vya afya katika tarafa 250 zilizobaki. Hizi habari zinapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia kuna habari inasema pia kujenga madarasa 15,000 yatakayomaliza uhitaji nchini. Hizi habari zinapatikana katika ukurasa namba 4. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Mtazamaji wa Henge TV, mpaka hapo sina la ziada na kukamilishia na gazeti la Mwana Spoti, gazeti la michezo, ambapo linasema tajiri kasema Aucho Kaseke nao watangaza vita. Tajiri kasema Aucho Kaseke nao watangaza vita. Makocha Simba itarudi kibabe. Makocha Simba itarudi kibabe. Mechi ya Kagere Boko. Hizi habari zinapatikana katika gazeti la Mwana Spoti, gazeti la michezo kabisa. Bangala anasa pabaya. Hizi habari zinapatikana katika gazeti la Mwana Spoti. Lakini kuna ratiba pia hapa ya mchezo ambao ni Mbeya City na Tanzania Prison saa 10 jioni hii siku hii ya leo, ambapo ni ligi kuu Tanzania bara. Mpaka hapo nakamilisha headline za magazeti. Asante sana kwa kutuchagua Henge TV. Endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya punde tu tunapokuwekea kwenye channel yako pendwa kabisa. Asante na bye bye.